Nyange.
Salum Nyange. Labda mama wewe unalithibitishaje hili?
Ukimwangalia Ricardo na Nasibu unamuonaje?
Wamefanana na Diamond.
Wamefanana.
Basi ndio hamna nani jibu.
Kwa hiyo babake Ricardo ndio babake Diamond Platnumz.
Ndio yeye.
Ndio yeye.
Ndio yeye.
Na sio Mzee Abdul.
Baba yake anaitwa Salum Idi.
Salum Idi.
Hakujua.
Ambaye ndio babake Diamond Platnumz na Ricardo Momo.
Yes.
Hapo hapo Dida, hapo hapo kujazia nyama.
Tusikuchoshe mama.
Mama shikamoo.
Marhaba Juma Lokole.
Na swali moja tu hapa, tutoe utata leo. Nataka nijue udugu wa Diamond na Queen Darleen.
Diamond na Queen Darleen. Mzee Abdul ni baba mlezi.
Baba mlezi sio baba mzazi wa Diamond Platnumz.
Na ujauzito wa Nasibu. Naye mwenyewe alijua, aliukataa, akanambia mimba sio yangu. Naye mwenyewe anajua, na nishamwambia siku zote, ndio ninachomsema kila siku. Ungekubali mimba toka ndogo, usingekosa mtoto, na ndio kosa lake, na hajamsaidia Nasibu chochote.
Okay.
Tokea nursery mpaka primary mpaka sekondari.
Kwa hiyo alikukuta na ujauzito wa Diamond tayari uko nao.
Yes.
Ambayo ina maana Mzee Abdul ni baba mlezi.
Baba mlezi sio baba mzazi.
Baba mlezi.
Sio baba mzazi.
Sio baba mzazi.
Asante mama kwa kutufungua macho siku ya leo, tusikuchoshe.
Asante sana.
Kwa hiyo jamani, Watanzania tumeligundua moja kwamba Mzee Abduli ambaye mnamuona kwenye mitandao ni baba
Dida. Yule ni babake Queen Darleen.
Baba mlezi
mlezi wa Diamond Platnumz. Alimkuta mama yake Diamond tayari ana mimba ya baba yake na
ano
Na
Ricardo
na Ricardo
Ricardo Momo.
Momo.
Momo
Kwa hiyo Queen Darleen ni mtoto ambaye amelelewa na Mama Dangote.
na Mama Dangote. Kwa hiyo kwa kimsingi Diamond anaitwa Nasibu Salum Idi Nyange.
Ehe. Yes, ndio babake Ricardo Momo na Idi Santos, si
Ndio baba yake Ricardo Momo, ambaye ndio baba yao mzazi.
Yaani kiufupi iko vipi?
ndio?
Mungu anakuwa anapotaka kufahamisha jambo, huleta jambo.
Ndio, ndio.
Ushafahamu mzuri. Ndio maana haya mambo yanapokuja hautaki mtu kupanic sana wala kukasirika. Mungu anakuwa na shani zake. Mimi Dida nafikiri mmeanza kunijua muda mrefu sana.
Sana sana.
Na watu wengi wanauliza mimi maswali. Lakini nikwambie ni vipi? Mimi nimelelewa Dida.
Mpaka wakubwa waseme.
Huwezi kuropoka mpaka mkubwa afanyaje?
Aseme.
Aseme.
Nimepindisha lolote hapa?
Hapana.
Hujapindisha.
Hapana.
Nimetoka kwenye mstari?
Hujatoka.
Hapana.
Hapana.
Dida mimi nimelelewa.
Okay.
Najua.
Hapo hapo Dida, naomba nimuulize kitu.
Mimi nina akili Dida. Naam.
Kwa nini Magomeni Kwale msikitini hapo nakufahamu kwa jina la Maalim Unzi sio Zingizi?
Mimi ni kitu kimoja. Mimi ninavyoishi na jina langu tofauti. Mimi kwanza ni mtu ambaye ni maarufu sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Na utaka kupima kipimo cha umaarufu wa mtu, angalia ni kwa kila tatizo. Utajua huyu maarufu si maarufu.
Ni kweli.
Kisha kuna watu wanaomba skendo na zinabuma.
Wananunua.
Wengine maarufu mastaa kabisa na zinabuma. Lakini kuna mpaka wewe mnyonge wa Mungu, jambo dogo linakuwa kubwa, ujue si maskhara. Kwa mimi naishi na watu pale mtaani. Yaani ukiniona mimi Dida jinsi nilivyo na watu ninavyoishi nao, sehemu ninazokaa mimi ukai au mtu mwingine wote maarufu akai, ila mimi nakaa. Kwa sababu gani? Ndio mazingira nilolelewa, ndio maisha niliyopitia, na imani ya dini, na Mungu hataki ujikweze.
Haya.
Ishi vile ambavyo asante.
Sawa, lakini Mtanzania wa kawaida na nataka niseme tena kwamba haya ambayo yapo ndio yale ambayo yametokea hata kwa Muna Love na baba mtoto wake.
Na baba mtoto wake.
Ina maana mimi leo nikiwa na ujauzito wa mtu mwingine alafu nikaja nikapata HD akaamua kuilea ile mimba, ina maana sio kusema kwamba yule baba mimi ndio mtoto wake.
Kwamba HD.
Ndio.
Ushanielewa? Kwa hiyo nilivyojifungua ina maana kwamba bado niko na HD lakini kaamua kuilea ile mimba.
Mimba.
Ushanielewa? Kwa hiyo hapa leo mama katufungua kwa sababu tunasikia mambo mengi na wasiojua wamejua maneno yalikuwa mengi, ni kwamba baba amemkuta Mzee Abdul amemkuta mama
Ndio. Maneno yalikuwa mengi. Mama Diamond
Ana ujauzito.
Diamond ana ujauzito ambao ndio wa Diamond Platnumz, lakini baba wa mtoto yule ni baba yao na kina Ricardo Momo ambaye anaitwa
Baba yake na Ricardo Momo.
Salum Idi
Salum
Mzee Salum Idi Nyange.
Nyange.
Idi Nyange.
Almarhum marehemu sasa hivi.
Almarehemu, sasa hivi ni marehemu. Ehe. Na hata vile vile wakati ana ule ujauzito mama anasema kwamba hakumlea hata huyo Diamond mwenyewe.
Diamond mwenyewe.
Na hata siku ambayo alifariki mzee wetu alikuwa msibani nasi, alikuja na bi mkubwa pale. Alifariki Mwananyamala hospitali, ilikuwa ni tarehe 3 mwezi Disemba, siku ya Ijumaa, sisahau hiyo.
Okay.
Alikuja msibani tukamzika mzee vizuri tu. Na toka mzee hata mzee alifariki. Mimi si kukata mguu kwenda Tandale, wanakwenda kabla Nasibu hajachoka mpaka anatoka.
Ni ndugu zako.
Na Nasibu hata mziki hasa watu ambao fahamu huu mziki unajua kuimba. Mtu wa kwanza kuniimbia mimi chumbani, mimi ni wa kwanza.
Okay.
Ndugu yake.
Ukiwa kama kaka.
Aliniimbia, nikamwambia, mwanangu una talent. Sasa kwa nini unakaa nayo kimya talent? Akanaogopa watu wasijue, nikamwambia hapana.
Watu watajua. Na mdhamini wa kwanza kumtafutia msimamia muziki wake ni mimi. Ni mimi na ndio mmoja aitwa Maalim Dedi sasa hivi. Ndio sisi tumemshika mkono mpaka kwa Chizo Mapene. Tukamwambia mdogo wetu anajua muziki, mdhamini huyu. Ndio safari yake ilipoanzia hapo.
Ya muziki.
Lakini nyimbo ya kwanza kurekodi alimwambia mama yake pete. Nyimbo ya kwanza kurekodi. Alimwambia mama yake nani?
Alimwibia Mama Dangote huyo.
Mama yake pete ya dhahabu. Aliuza 80,000 na akaenda akarekodi ile nyimbo, ndo akaja nayo, lakini hataki watu wajue kama anaimba. Mimi ndo nikamwambia hapana, watu watakujua tu unaimba. Kwa hiyo jazba na hasira zile za mpaka kufika hapa zilianzia Kariakoo, baada ya kutoka Kariakoo wengi kuwa wanampinga, wanasema hajui kuimba.
Hapo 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 Momo, hapo hapo Momo, kabla
Asante sana.
Momo, tuna mengi na wewe.
hujaendelea.
Lakini Momo
Momo hapo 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 Dida.
Mgeni wetu.
wa mgeni.
Momo hapo hapo wakati unaendelea.
Naam.
Ukiwa kama kaka mkubwa umekaa na Diamond tangu 99 kama unavyosema, na ukijitambulisha kwamba ni mdogo wako. Hizi kelele zinazokuja Mzee Abdul, inasemekana hivi maneno miaka yote, mlisha kuongea nini ili kulikwepa hili kwa namna moja au nyingine? Kwa sababu Mzee Abdul bado ana claim kwamba mtoto wake ni Nasibu.
Ndio kuna kauli yangu mwanzo kabisa mapema nilizungumza hapa. Ndio nikasema mnapofanya interview Juma, msafirishe akili. Nilisema kwamba haya mambo sio kama nilikuwa sikutani nayo mimi. Nilikutana nayo hata wengine huko ofisini. Wewe unajifanya unajiweka proud kakake na Diamond. Kakako kivipi? Upo vizuri? Vijana kwa lakini kama jamani, haya mengine ni siri ya familia. Kwa sababu kuna maneno ukizungumza unakuwa wewe utasema utajua umezungumza maneno kufurahisha watu au kujiproud wewe uonekane ni kaka Diamond. Ila kumbuka kuna wazazi kwa nyuma. Unaweza ukamdhalilisha mzazi.
Okay.
Ushafahamu mzuri? Kwa hiyo ili usimdhalilishe mzazi, unaepuka. Ikifika muda wake kama huu umma utajua.
kama huu
Hata mwenyewe jioni kuna kutana na zile comment. Wewe shobo tu. Unajipendekeza kwa Diamond.
Una lolote.
Unajua zile? Watu ndio kwa inaniuma, natamani niseme lakini nasema no. Utafika muda wake watu watakujua wewe ni nani na una mchango gani kwa huyu msanii ambaye wanayemuona sasa hivi. Ushafahamu mzuri? Wakishajua ndio heshima itakuja kwa.
Itakuwa.
Unajua Dida, nikupe mfano mmoja tu. Napenda kutoa mifano sana ya dini. Mungu wakati anampa ahadi ya Mariam kumzaa Isa, watu wengi katika mji ule walimuita Mariam ni muhuni. Kwa sababu walisema alikuwa ajifanya mcha Mungu, lakini mbona kwa nini sasa kapata ujauzito, kaupataje? Kumbe tu hana lolote, kumbe ni muhuni. Maneno kibao ya mabaya mabaya wanamuita. Lakini Mungu alimwambia fanya siri yako. Ipo siku utakuja kutakasika na kuwa msafi. Na kweli aliteseka kwa miezi 9 kwa maneno mabaya. Siku alipokuja kujifungua Isa, Mungu akamwambia usizungumze chochote. Nenda mpaka kwa wale watu, waambie wamuulize huyu mtoto. Alipoulizwa Isa, maneno alizungumza Isa, Mariam mpaka leo inaitwa Mariam mama Mungu, sio mama nani wenyewe Wakristo wamuita mama Mungu, sio mzuri, aliyetakasika.
Mariam. Mm.
Waislamu sisi tunamuita Mariam mama yake na Mtume Isa, ambaye ni mama bora na mcha Mungu. Umeona vizuri?
Ndio.
Kwa aliteseka kwa miezi mingi, ila siku moja tu imekuja kumsafisha kuonekana mbora. Kwa hiyo jambo baya linapokuja usilipokee kwa ubaya, lipokee kwa uzuri, mwachie Mungu. Kuna siku itakuja Mungu atalisafisha kwa ubora kabisa na utakuwa mbora kuliko ulivyokuwa mwanzo.
Mashallah.
Hapo hapo Dida, kwenye kutia nyama, wasikilizaji wa Mashamsham, kipindi cha Mashamsham.
Haya watu.